للرحمن أمري وعلى خطى طه مشيت، يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuchagua sisi kuwa ni miongoni mwa waliolala wakaamka salama, na kutuchagua katika walioamka salama tukaweza kuitikia mwito, tukaja tukaswali salatul fajri kwa jamaa, na baada ya kuswali akatuchagua katika wale waliokuja kuswali, tukawa tumetenga muda wetu mchache, tumeketi tukumbushana machache katika mwongozo wa mtume wake ambaye ametuletea, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu ndugu zangu, kuna wengi ambao wamelala lakini hawakuweza kuamka, wamegura, wamekwenda katika darul haqi. Kuna ambao wamelala lakini wameamka hali ya kuwa ni wagonjwa, hawawezi kuondoka vitandani. Kuna ambao wamelala na wameweza kuamka na ni wazima, lakini hawakupata taufiki ya kuja msikitini kuitikia mwito wa Mwenyezi Mungu. Sisi ambao Mwenyezi Mungu ametuchagua, tumelala vizuri, usingizi alhamdulillah, alhamdulillah, usingizi mzuri, tumeweza kuamka alfajiri, tumekuja tumeswali kwa jamaa na tumeketi tusikiza maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tumshukuruni Mwenyezi Mungu kwa neema hii na tumuombe Mwenyezi Mungu atuzidishie insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, kama namna tulivyoahidi jana, darasa letu la muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam leo itakuwa tuingia katika masala ya ADHKAAR, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo mbalimbali. Na tutazungumzia ADHKAAR katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu ndugu zangu, katika mambo ambayo sisi twamkosea Mwenyezi Mungu ni kuishi bila ya ADHKAAR. Na nitakuja nitaeleza baadhi ya ahadith za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo tutaona kwamba Mtume kila analolifanya ndani yake alikuwa akimtaja Mwenyezi Mungu, kama ilivyothubutu katika hadithi ya Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha aliposema, kana yadhkuru Allaha ala kulli ahyanihi, Mtume alikuwa akimtaja Mwenyezi Mungu kila wakati.
Al-Imam Ibn al-Qayyim katika Zadul Maadi akiyazungumza masala ya adhkari za Mtume, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hili neno ala kulli ahyani, mpaka akihema alikuwa akimtaja Mwenyezi Mungu. Asema mpaka Mtume yuko usingizini na ndani ya usingizi yuamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ni Mtume katika kila analolifanya ndani yake kulikuwa kuna dhikrullah. Lakini ndugu zangu, kabla ya kutaja haya masala ya dhikri, kila mmoja katika sisi aelewe ya kuwa hakuna kitu ambacho huifanya amali ikapanda, hata kama amali ile ndogo, zaidi ya ikhlas. Na hakuna kitu kinachoifanya amali ikaanguka, hata amali ile ikawa ni kubwa kiasi gani, kuliko kufanya amali kwa kuwaonyesha watu. Mathalan, ukasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu akbar. Haya ni maneno madogo. Au kama hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila arrahman. Mtume asema kuna maneno mawili, kwenye ulimi ni mepesi, kwenye mizani ni mazito, na Mwenyezi Mungu yuwayapenda. Maneno gani? Mtu kusema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Haya maneno ukayasema kwa ikhlas, pamoja na kwamba ni madogo, siku ya kiyama mizani yako itakuwa nzito kwa ikhlas. Maneno haya haya na zaidi ya haya ukayasema bila ya ikhlasi, hakuna utakachopata mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kitu cha kwanza ambacho tukizungumza katika masala ya hizi adhkari, kila mmoja aweke ikhlasi mbele. Mwenyezi Mungu atuambia kwenye Qur'ani, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahuddin. Hawakuamrishwa watu ila wamtaje Mwenyezi Mungu, wamwabudu Mwenyezi Mungu hali ya kuwa wana ikhlasi katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na miongoni mwa kumwabudu Mwenyezi Mungu ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema Subhanahu wa Ta'ala, lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Wale watu wakienda kule hija au wakienda umra wakichinja, Mwenyezi Mungu asema zile damu, zile nyama si muhimu sana kwa Mwenyezi Mungu, hazimpati Mwenyezi Mungu. Kitu ambacho ni muhimu na kitu ambacho champata Mwenyezi Mungu ni ikhlasi ya yule anayechinja mnyama yule. Kwa hivyo nenda hija, wewe ni tajiri, wale wa Kenya wote ambao wamekwenda kuhiji waambie mimi nitawachinjia, kila ambaye yastahiki kuchinja mimi nitatoa gharama yake nimchinjie. Ikiwa kuchinja kule hakuna ikhlas, basi Mwenyezi Mungu asema lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum. Atakachokiangalia Mwenyezi Mungu kwa huyu mwenye kuchinja ni ile ikhlas, wakati yafanya kile kitendo amekifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu au amekifanya kwa ajili ya Allah Jalla Jalaluhu. Na masala haya ikhlasi, ndugu zangu, hadithi ni nyingi, sitaki tuziingilie, lakini hadithi maarufu ni ile hadithi ya innamal a'malu binniyat. Wakati Mtume alipoamrisha maswahaba wagure waende Madina, maswahaba wote waligura kwa ajili ya kumridhisha Mwenyezi Mungu na Mtume, ila sahaba mmoja. Kulikuwa na mwanamke kule Madina akimpenda. Kule Madina kulikuwa na mwanamke akimpenda. Wakati Mtume alipoamrisha watu wagure waende Madina, huyu bwana na yeye aligura, lakini hakugura kwa sababu ya kumridhisha Mungu na Mtume. Alimgura kwa sababu awe karibu na yule mtoto wa kike kule Madina. Mtume Muhammad akasema innamal a'malu binniyat, Lolote unalolifanya litazingatiwa nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, kila mmoja atalipwa kwa kiasi cha alichonuia. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, yule ambaye ametoka Maka akaenda Madina kwa ajili ya Mungu na mtume tu, basi huyo amegura kwa ajili ya Mungu na mtume na atalipwa. Wa man kanat hijratuhu lidunya, yule ambaye amegura akaenda Madina kwa sababu apate dunia, yusibuha au imraatin yankihuha, au amegura akaenda Madina kwa sababu ya mwanamke, kama huyu bwana ambaye katika hadithi wamempa jina wamuita Muhajiru Ummi Qais, amegura kwa sababu ya mamake Qais. Mtume asema fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, atakachopata yeye ni kile ambacho amekiguria. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kila mmoja katika sisi tunapozungumza masala ya ADHKAAR, kwa sababu nazungumza hizi ikhlasi, kwa sababu kila amali yataka ikhlasi, lakini dhikri mtaja Mwenyezi Mungu uko na watu, basi katika kule kumtaja Mwenyezi Mungu mara umeshika tasbihi mathalan, haya yote ukishika tasbihi mtu atajua kwamba huyo amtaja Mwenyezi Mungu. Katika hali ile jenga ikhlasi ndani yake, isiwe ni lengo la mtu kuona kwamba wewe umejikurubisha na Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna faida ya kwamba ufanye amal kisha amali ile siku ya kiyama ndio ukaone hauna chochote ulichopata. Sayyidina Umar siku moja yuwatembea na watu wake katika khilafa yake, akapita katika kijumba cha padri, hawa makasisi wa Kristo hawa, kijumba kiko nje ya mji, wafanya ibada zake. Sayyidina Umar akamwangalia, kisha akaanza kutokwa na machozi. Alipoulizwa mbona walia, akasema nimeikumbuka aya Mwenyezi Mungu aliposema, hal ataka hadithul ghashiya wujuhun yawmaidhin khashi'a, siku ya kiyama nyuso zitanyenyekea. Akasema amilatun nasiba, kuna nyuso hapa duniani zitapata tabu, watainuka usiku, wataswali, watatembea na matasbihi, watamtaja Mwenyezi Mungu, watajenga misikiti. Amilatun, wamepata tabu, wamefanya kazi, lakini nasiba, wamepata tabu. Amila, wamefanya kazi, nasiba, wamepata tabu. Kisha siku ya kiyama tasla naran hamia, wataingia motoni kwa sababu ya mambo kama haya ya mtu kukosa ikhlas. Lakini ndugu zangu, hapa yatakuja masala. Kwa mfano, nataka mimi nimtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wakati huo huo naogopa watu wasije wakasema labda nafanya ria, labda nawaonyesha wao. Mimi nia yangu si ria, lakini mimi naona ustadhi nikitembea na tasbihi kwenda mpaka mjini, watu wakiniona nayo watu watasema mimi nawafanyia wao ria, nawaonyesha wao. Na ingawaje wewe nia yako si ria. Je, niache kutembea na tasbihi na kumtaja Mwenyezi Mungu kwa sababu watu watasema nina ria? Maadamu wewe nia yako si ria, tembea na tasbihi, mtaje Mwenyezi Mungu, mtaje msikitini, mtaje mbele za watu, hata kama watu watasema una ria, maadamu wewe wajijua kwamba huwaonyeshi watu, endelea na ibada yako bila ya kuwa na tashwishi sampuli yoyote. Haya ndugu zangu, ndio masala ya kwanza ambayo tumesema tuyagusie. Masala ya pili katika haya masala ya ADHKAAR ambayo tutaka tuyaingie, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tutakavyokuja kuona, kila alifanyalo ndani yake alikuwa akileta dhikri. Mtume kwa lugha ya leo alikuwa ana nyuradi. Mtume alikuwa ana nyiradi zake akimtaja Mwenyezi Mungu mara kwa mara. Kuna nyiradi za asubuhi, nyiradi za jioni, nyiradi za kila jambo ambalo mtume alifanya. Al-Imamu An-Nawawi katika kitabu chake Al-Adhkar asema hivi: yatakikana kwa Muislamu yoyote akisikia kwamba mtume akifanya jambo alikuwa akisema kadhaa, mathalan aseme yatakikana kwa Muislamu yule lile jambo katika maisha yake alifanye hata kama ni mara moja, ili aandikwe katika diwani ya Mwenyezi Mungu Kwamba huyu ni katika waliowahi kufanya sunna ya Bwana Mtume Muhammad. Wacheni aweke wazi haya masala kwa kuwapigia mfano. Tutakapoanza kuzungumza adhkari za Bwana Mtume Muhammad, tutaanza na dhikri za Mtume kuamka au dhikri za Mtume kulala. Ile wakati Mtume akienda kulala alikuwa akisema nini? Au tutaanza na dhikri wakati Mtume akiamka. Naam, Mtume akiamka, kwa sababu ndio siku ya mtu inapoanzia. Mtume alayhi salam amelala, akiamka kwanza alikuwa akisema nini? Yale maneno ambayo Mtume alikuwa akiyasema, lau hutoweza kuyasema kila siku, Al-Imamu An-Nawawi asema jaribu angalau siku moja tu, ukiamka uyaseme yale maneno Mtume alikuwa akiyasema akiamka, ili katika diwani uandikwe siku ya Kiyama kwamba na huyu fulani aliwahi kuhuisha sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tutakuja kuona baada ya Mtume kuamka, wakati wavaa nguo zake, alikuwa Mtume akisema nini? Ikiwa ni nguo ya zamani alikuwa akisema nini? Na kama ni nguo anayovaa ni mpya, Mtume alikuwa akisema nini? Basi na wewe kama huwezi kusema kila siku, angalau siku moja ukiamka wakati wavaa nguo, kama ni nguo ya zamani, sema yale aliyoyasema Mtume. Au kama ni nguo mpya ndio mara ya kwanza umeinunua, sema yale aliyoyasema Mtume. Tuliambiwa na ustadhi kwamba Mtume akivaa nguo baada ya kuamka asubuhi alikuwa akisema kadhaa kadhaa kadhaa. Basi na mimi leo navaa hii nguo na yasema maneno ya Mtume Muhammad, hata kama ni mara moja, ili siku ya Kiyama ukipewa diwani yako ndani kumeandikwa kwamba fulani wa fulani siku moja alihuisha sunna ya Bwana Mtume Muhammad. Je, ukihuisha kila siku utakuwa katika hali gani? Haya ndugu zangu, vile vile ni masala ambayo ni muhimu tuyafuatilie katika kuzungumza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masala ya tatu ndugu zangu, hakuna kitu kilichokuwa kikimfurahisha Mtume Muhammad kama Mtume kuwaona watu wameketi pamoja wamtaja Mwenyezi Mungu. Mtume alikuwa akifurahi sana sallallahu alaihi wasallam, na Mtume alikuwa akiwaamrisha masahaba haswa, ukipita mahali ukiwaona watu wameketi wamtaja Mwenyezi Mungu, keti. Mtume katika hadithi maarufu ya Abdullah ibn Umar, Mtume asema idha marartum biriyadhil jannati farta'u, mkiyapitia mabustani ya peponi kaeni na nyinyi mulishe, mupate yale matunda ya mabustani ya peponi. Masahaba wakamuuliza Mtume, wama riyadhul jannati ya Rasulullah, mabustani ya peponi ni yapi? Yani Mtume amaanisha hapa duniani kuna mashamba ya duniani, bustani ni shamba, na kuna mashamba ya peponi. Mashamba ya duniani haya tunaolima haya mahindi kadhalika, haya ya duniani. Kisha kuna mashamba ya peponi, ambayo mashamba haya ya peponi ukipita jaribu uwe na wewe ukilisha. Masahaba akamuuliza Mtume, wama riyadul jannati ya Rasulullah? Mtume akawaambia hilaqu dhikri, mkaona mahali watu wamefanya kikuku, watu wamefanya dori wamtaja Mwenyezi Mungu, na ile keti hata kama ni dakika tatu, mtaje Mwenyezi Mungu mahali pale, kwa sababu Mwenyezi Mungu huwa yuwafurahi unapomtaja Mwenyezi Mungu mahali kama pale. Safari moja Mtume Muhammad ametoka nyumbani kwake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alipotoka akaangalia kwa mbali, na hadithi imo katika Sahih Muslim, akiangalia akaona kikundi cha maswahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatembea mpaka akafika kwenye kile kikundi. Katika waliokuwa na kile kikundi mmoja wao ni Salmanul Farisi. Mtume akamuuliza maswahaba, ma ajlasakum, kilichowaketisha hapa nini nyinyi? Wale maswahaba ikiwa mmoja wao ni Salman, wakamwambia Mtume, jalasna nadhkurullaha, sisi tumeketi hapa tumtaja Mwenyezi Mungu, wa nahmaduhu ala ma hadana lilislam, tumshukuru Mwenyezi Mungu ametuongoza tumekuwa Waislamu, tumeketi. Wakamuuliza Mtume kadhaa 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 mpaka mwisho. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaambia, Allahi ma ajlasakum illa dhaka, Allahu, na katika riwaya nyingine alillahi, na waapisha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hakuna kilichowaketisha hapa isipokuwa ni hicho. Wale wakamwambia Mtume, hatukuketi isipokuwa ni hichi.
Mtume akawaambia, ama inni lam astahlifkum tuhmatan lakum, mimi sikuwaapisha kwa sababu nina shaka na nyinyi, sikuwaapisha kwa sababu labda naona mwanambia urongo. Mtume akamwambia la, lakini walakinahu atani Jibrilu fa akhbarani anna Allah ta'ala yubahi bikumul malaika, lakini Jibril amenijilia wakati niko nyumbani akanambia kuna kikundi cha masahaba kimeketi, Mwenyezi Mungu yuwajifakhiri kupitia kwa hao watu. Nilipotoka nikawakuta ni nyinyi wameketi, wafanya nini? Wafanya dhikri. Kwa hivyo ndugu zangu, ukipata mahali watu wamtaja Mwenyezi Mungu, jaribu na wewe hata kama ni dakika mbili tatu, kwa sababu mahali pale huwa kuna rehma, mahali pale huwa kuna malaika wawazunguka watu wale, kisha malaika wale hupanda mbinguni kama hadithi ilivyothubutu. Mwenyezi Mungu huuliza wale malaika, mwatoka wapi? Malaika wa Mwenyezi Mungu, tumekwenda duniani tukapata watu wameketi duri wamtaja Mwenyezi Mungu, wakutaja wewe. Mwenyezi Mungu huwauliza, katika kunitaja waomba nini? Wale malaika humwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, wale watu waombe watie peponi. Mwenyezi Mungu huwauliza, washawahi kuiona pepo? Wale humwambia la. Mwenyezi Mungu huambia, basi shuhudieni kwa nishawaingiza peponi. Waomba nini? Wale humwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, wale wajilinda na moto wasiingie motoni. Mwenyezi Mungu huwauliza wale malaika, washauona moto ulivyo? Wale humwambia Mwenyezi Mungu, la, hawajauona. Mwenyezi Mungu atawauliza, je, wangeliuona moto namna ulivyo, wangelijilinda kiasi gani? Wale humwambia Mwenyezi Mungu, wangejilinda zaidi namna wanavyojilinda sasa. Mwenyezi Mungu atawaambia, basi shuhudieni nyinyi mliotoka ardhini kwamba hao watu nishawakinga, hawatoingia motoni. Wale malaika watamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, lakini katika wale kuna fulani yule Muhammad yule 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 hakwenda kwa sababu ya dhikri. Kuna mtu yuamdai pale akaona hakuna nafasi ya kumpata ila na yeye aketi kwenye ile dhikri. Alikuwa yuwapita kuna mambo yake akaona wacha na mimi niketi dakika mbili tatu. Mwenyezi Mungu atamwambia na yeye pia naye nimemsamehe. Humul qaumu la yashqa bihim jalisuhum, wale walioketi waleta dhikri, atakayeketi na wao hata kama ni muovu na yeye hugeuka akawa ni mwema. Kwa hivyo ndugu zangu, tusidharau mambo madogo madogo, lakini yana kima kikubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Dhikri ndugu zangu, au uradi, ni imma umtaje Mwenyezi Mungu kwa ulimi. Kwa mfano useme bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim, kwa ulimi. Au useme la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, kwa ulimi na mfano wake. Au umtaje Mwenyezi Mungu kwa moyo. Kwa moyo maana yake umenyamaza kimya, husemi chochote, lakini katika moyo wako wasema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim kwa moyo. Kwa moyo wako wasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kati ya hizi mbili ipi bora zaidi? Niseme kwa moyo au niseme kwa ulimi? Bora zaidi ni uchanganye kwa zote mbili. Bora zaidi ni useme la haula wala quwwata illa billahi, ulimi wako wasema na moyo wako nao pia wasema. Je, kati ya hizi mbili ustadhi nishike ipi? Mimi nataka moja tu kati ya hizi mbili. Bora zaidi nishike kwa moyo, nishike kwa ulimi? Bora zaidi shika kwa ulimi. Bora zaidi shika kwa moyo, astaghfirullah. Bora zaidi shika kwa moyo. Lakini kama waona ushike kwa zote mbili ni bora, lakini lau wataka moja kati ya kumtaja Mwenyezi Mungu kwa moyo na kumtaja Mwenyezi Mungu kwa ulimi, basi bora zaidi ni umtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa moyo wako, kama namna walivyokariri ulamai katika masala kama haya. Ala kulli hali, ndugu zangu watukufu Waislamu, masala ya dhikri yana maneno mengi ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameyazungumza. Lakini ndugu zangu, angalia kwamba uradi ni tofauti na kitu chochote. Wallahi ndugu zangu, kama kuna kitu mimi hunishangaza ni kile alichokitaja Imam Ghazali katika Bidayatul Hidayah. Mtanisamehe, pengine nitakuwa natumia lugha kali zaidi, lakini itumia lugha aliyotumia Imam Ghazali. Ukamwona mwanadamu Muislamu yuaishi kama mbuzi. Poleni, sifananishi mtu na mbuzi.
Lakini ukamwona mwanadamu yuishi kama ng'ombe, Muislamu huyo aishi kama paka. Nyinyi mshakumwona mbuzi anketi wasema subhanallah subhanallah, au anketi yamuomba Mwenyezi Mungu, mshakumwona? Akiamka asubuhi atakwenda atalisha, akimaliza kulisha basi kuna watu nani Waislamu, wallahi billahi, maisha yao hawana tofauti na paka, hawana tofauti na kuku, hawana tofauti na mbuzi. Yeye akiamka kitu muhimu kwake ni kwenda kazini. Yeye akishakuamka yeye akioga, akijipaka maperfume, kitu muhimu yuenda kazini. Akitoka kazini jioni akirudi nyumbani, kitu muhimu ni ale alale. Ana mke astarehe na mkewe, khalas. Tofauti yake na mbuzi, tofauti yake na kuku nini? Imam Ghazali asema yaishu mattafaka kaifa ittafaqa, aishi vile maisha yanavyompeleka. La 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 la, ndugu zangu, si Muislamu haishi hivyo. Muislamu tutauona mwongozo wa Mtume Muhammad katika adhkari. Muislamu haishi hivyo. Muislamu ni yule ambaye akiamka asubuhi kwanza hutambua kwamba hizi pumzi nilizonazo kuna aliyenipa. Ni yule ambaye kwamba akiamka asubuhi hujua kwamba mimi hivi kuamka kuna ambaye amenirejeshea hii roho, na alikuwa ana uwezo wa kuizuia isirejee tena. Akiamka akamtaja Mwenyezi Mungu, akasema alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi an-nushur. Akimaliza kula hutambua Muislamu yule ambaye baada ya kumaliza kula hutambua kwamba huyu Mola ambaye amejalia hii riziki imekuwa na utamu. Kwani wafikiria ile riziki kuwa tamu ni nini? Riziki kuwa tamu si kwamba ni mpishi. Riziki kuwa tamu ni afia. Tuyapeleze ni haya masala. Riziki kuwa tamu si mpishi, riziki kuwa tamu ni afia. Wewe hujaona biriani mzuri imepikwa na mtu akila akwambia hata sisikii taste. Kwa hiyo hujamuona? Kwa nini haisikii taste? Ni mgonjwa. Lau angelikuwa ni mzima angelikisikia ladha kile chakula. Chakula chaweza kikawa kitamu, lakini kwa sababu afya yako ni mbovu, kile chakula ukakisikia hakina ladha katika mdomo wako, wakati mwenzako anayekula hapa iwala huku wajiramba midomo namna anavyosikia tamu. Tofauti yako wewe na yeye nini na chakula kimoja? Tofauti yako ni kwamba yule mwenzako ana afya, ile afya ndiyo inayoifanya chakula ukakisikia kitamu, na wewe unayekisikia chakula kile hakina ladha ni kwa sababu ya afya. Basi Muislamu ni yule ambaye akishakula kile chakula amekisikia kitamu, amekisikia ladha, amekula ameshiba vizuri, akajua ya kwamba kuna Mola ambaye ndiye amekifanya, amenipa afya mimi mpaka hii chakula nikakiona tamu. Mola ambaye ndiye chakula hichi nilipokitia mdomoni nikakiitafuna kimeshuka vizuri mpaka ikaingia tumboni. Lau yuwataka nisingelikisikia kitamu, lau yuwataka ningelikitia mdomoni kilipofika hapa kikasakama, ikawa ndio sababu ya mauti yangu. Kwa hivyo ndugu zangu, tusiishini kama wanyama wanavyoishi, tuishini na adhkar. Lakini katika kuonyesha umuhimu wa adhkari, ndugu zangu, katika kuonyesha umuhimu wa adhkar, mpaka ukiwa na janaba, mpaka ukiwa na janaba, mwanamke akiwa na hedhi, mwanamke akiwa katika nifasi, mtu ambaye hana udhu, yuruhusiwa alete uradhi, yuruhusiwa amtaje Mwenyezi Mungu. Swala huruhusiwi ukiwa na janaba, swala huruhusiwi. Kushika msahafu usome Qur'ani huruhusiwi. Lakini kuwa na janaba, mwanamke awe na hedhi, mwanamke awe na nifasi, damu ya baada ya uzazi, mtu awe hana udhu, aweza akaketi akasema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah allahu akbar allahumma. Aweza mtu akazileta pamoja na janaba lake. Bal ndugu zangu, kwenye Qur'ani kuna baadhi ya aya ambazo ni dua. Kwa mfano, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Hii ni aya, lakini wa fi nafsi alwaqti ni dua. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Hii ni aya, lakini wa fi nafsi alwaqti ni dua, na mfano wake takriban rabbana ziko kama 40 na kwenye Qur'ani, zote ni dua, lakini hapo hapo ni Qur'ani.
Wanazuoni wasema hizi si aya, hizi si ni Qur'ani hii, lakini maadamu ni dua, waweza hata ukiwa na janaba ukazisoma kwa nia ya kuwa wamuomba nani? Wamuomba Mwenyezi Mungu, ni uradi wako, hausomi Qur'ani. Kwa hivyo ndugu zangu, mpaka mwanadamu kupewa nafasi ya kuwa akiwa na janaba, akiwa na hedhi, akiwa na nifasi, akiwa hana udhu, bado aweza kumtaja Mwenyezi Mungu. Na hata aya zilizomo ndani ya Qur'ani ambazo zazungumzia mambo ya dua, aweza akazisoma aya zile kwa nia ya kwamba ni dua, hasomi Qur'ani. Mpaka kuruhusiwa mambo haya ni kuthibitisha ya kuwa mwanadamu atakikaniwa kila wakati awe yuko katika dhikrullah, mara kwa mara awe yamtaja Mwenyezi Mungu, na mara kwa mara awe yuko katika nyuradi. Masala mengine ndugu zangu, bora zaidi ya kuleta uradi, bora zaidi ya kuleta uradi ni ulete uradi hali ya kuwa umeelekea kibla. Pamoja na kwamba udhu si lazima, lakini ikiwa utatawadhi ukae umeelekea kibla, umtaje Mwenyezi Mungu hali ya kuwa umnyenyekevu, hali ya kuwa una sakina, una wakar, una utulivu, hali ya kuwa una heshima, kichwa chako umekiinamisha chini, ni bora zaidi umtaje Mwenyezi Mungu kwa hali hiyo. Lakini lau utaamua kumtaja Mwenyezi Mungu kwa namna yoyote pia yafaa. Angalia adhkar. Mwenyezi Mungu katika sura Ali Imran asema, inna fi khalqi samawati wal ardh wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Wale wanaomtaja Mwenyezi Mungu qiyaman, waweza kumtaja Mungu hali ya kuwa umesimama, wa qu'udan, kwa kuketi, wa ala junubihim, ukala kwa ubavu. Na ndio hadithi Mama Aisha asema, mimi nilikuwa na uradi wangu. Katika hadithi ya Mama Aisha asema radhiallahu ta'ala anha, Mama Aisha asema mimi nilikuwa na uradi wangu, na uradi ule mara nyingine nilikuwa nikiuleta huku nalala kitandani, haswa alala kitandani, lakini ni udhikri, ni uradi. Mama Aisha asema radhiallahu ta'ala anha, wakati mwingine Mtume sallallahu alayhi wasallam, mimi nitakuwa nina hedhi, atakuja ataweka kichwa chake kwenye mapaja yangu, kisha Mtume hapo hapo kwenye kichwa kwenye mapaja mwenyewe husoma Qur'ani, hapo hapo humtaja Mwenyezi Mungu. Maanake waweza ukamtaja Mwenyezi Mungu kwa hali yoyote, lakini kitu muhimu ulimi wako usiwe kuwa ni ratban bidhikrillahi, ulimi wako usiache kuwa uko majimaji kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika baadhi ya ahwali ambazo si vizuri kumtaja Mwenyezi Mungu wala kuleta uradi ndani yake ziko, kwa mfano mtu akiwa katika haja, mtu yajisaidia, au mtu akiwa katika jimai, tendo la ndoa na mkewe, au mtu amekuja msikitini siku ya Ijumaa, khatibu yuatoa khutba na yeye yuisikia sauti ya khatibu, yuamuona khatibu au yuifahamu lugha anayoitumia khatibu, wakati ule si vizuri kuleta dhikri, ni amsikilize yule khatibu na khutba yake namna inavyoendelea. Lakini nyakati nyingine ni bora mtu awe atakithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna hali ambazo kwamba mtu akiwa nazo, kama kuna jambo alifanya, aweza akaacha dhikri zake, dua zake, akalifanya hilo jambo kwanza, ni bora zaidi. Kwa mfano, umeketi msikitini hapa wamtaja Mwenyezi Mungu, akaja mtu akasema asalamu alaykum wa rahmatullah, sunna utaikata dhikri, ujibu wa alaykumus salam, kisha uendelee na dhikri zako. Umeketi na mtu aleta dhikri zako akachemua akasema alhamdulillah, ni uzuri ukate dhikri yako umwambie yarhamukallah, kisha ndio uendelee na dhikri yako, na mifano kama hiyo. Au pengine waleta dhikri msikitini, ghafla ukasikia mwadhini waadhini, ni vizuri ukate ile dhikri yako, unyamaze kwanza, ule mwadhini umuitikie Allahu akbar Allahu akbar, na useme Allahu akbar Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, na useme ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, na ashhadu hayya ala salah, la hawla wala quwwata, mpaka mwisho. Akimaliza ulilete ile dua ya baada ya adhani, Kisha uendelee na dhikri zako. Waleta dhikri, pengine uko barabarani watembea, waleta dhikri, ukamwona mtu yofanya madhambi, ni vizuri uache kidogo dhikri, umwambie kwamba si vizuri hivyo unavyofanya, Mwenyezi Mungu hapendi. Au waleta dhikri ukaona mtu watakumwamrisha jambo jema, waruhusiwa ukate dhikri kidogo, uamrishe ule mtu jambo jema. Haya ni baadhi ya mambo waweza ukayaacha, yani ukaikata dhikri kidogo ukayafanya mambo haya ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam aweza asema ni muhimu mtu ayafanye. Ndugu zangu, namalizia na masala ya mwisho, halafu inshallah kesho ndo tuanze dhikri za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia akiamka, na ni nyingi lakini tutakuwa nazo mbio mbio inshallah. Hichi kipindi hivi sasa sisi tulioko hapa msikitini, alhamdulillah, mpaka tumetoka nyumbani tumekuja hapa, tafsiri yake ni kwamba tuna afya zetu, alhamdulillah. Na haina maana ya kwamba hakuna wagonjwa, lakini yale maradhi pia hutofautiana. Ingawaje mimi ni mgonjwa mathalan, lakini ile kwamba nimeweza kutembea mpaka nikaja msikitini, ina maana ugonjwa ninao lakini haujaniweka kitandani. Wakati kuna mwingine ambaye ugonjwa umeweka kitandani kabisa. Kipindi hichi ambacho twapumua vizuri ndicho kipindi cha kukithirisha dhikri, ndicho kipindi cha kukithirisha nyuradi. Yaani kipindi hichi kila mmoja akithirishe kujiwekea nyuradi. Kwa uchache jiwekee nyuradi maalum wewe kuanzia kila asubuhi na jioni. Huwezi wewe kila jambo alifanyia dua, basi jiwekee nyuradi baada alfajiri, mimi nina uradi fulani, na jioni mimi nina uradi fulani. Na alhamdulillah sisi tuliposoma Mambrui, mashekhe zetu Mwenyezi Mungu awarehemu, Alimamu Rahil na mashekhe wengine manake kama kuna mambo muhimu ambayo tangu tu watoto hatujabalighi miaka 12 13 tukisoma kwao, kama kuna mambo muhimu tuliyoyaona ni hizi nyuradi. Mpaka twaelekea uzeeni twahisi kwamba wale mashekhe walikuwa wajua wafanya nini na walikuwa wajua wataka watoto wanaowafundisha wawe vipi. Manake nyuradi si kwambi nyuradi baada ya swala, la, nyuradi kuanzia saa 10:30 au wakati mwingine nyuradi kuanzia saa 10:15. Yani saa 10:15 mwanafunzi lazima awe ashaamka. Kuna dua mpangilio kuanzia wazisoma kitabuni mpaka kwa sababu kule kuzikariri miaka yaenda, wazihifadhi bila kuambiwa zihifadhi. Kuanzia saa 10 ulete nyuradi, ulete dua, ulete dua mpaka ifike mwadhini wa pili, muswali sunnatul fajri, kisha mulete tena nyuradi mpaka mumalize kuswali, kisha baada ya kuswali mulete tena nyuradi mpaka mumalize ule mpangilio mliowekewa na walimu. Kisha baada ya hapo sasa ndipo mwanze kusoma hifdhi ya Qur'ani, masomo, fiqhi. Lakini bila ya hizo hakuna kusomewa. Ukija uendelee, ikifika alasiri kuna dua nyingine baada ya kuswali, kuna dua ziletwe ratibul atasi mpaka imalizike, ndio watu watoke warudi madrasa. Halafu kama kuna shughuli nyingine watu wafanye. Watu wataswali magharibi, kukiadhiniwa isha hakuswaliwi, kuna dua zimepangwa Shekhe, utauhisi ule moyo wako vipi uko karibu na Mola wako. Mwenyezi Mungu wazungumza kuhusu Nabii Yunus. Sisi tunajua kwamba Nabii Yunus ni mmoja katika mitume alayhimussalam, ambaye Mwenyezi Mungu alimtumilia sehemu yaitwa Nainawa. Nainawa ni sehemu iko Iraki, ni katika miji ya Iraki. Mwenyezi Mungu alimtumiliza kwa watu kule. Nabii Yunus akawafanyia dawa wale watu kule Iraki, kule Nainawa, wale watu wakamkataa. Nabii Yunus akakasirika, akawaambia wale mabwana, na waahidi baada ya siku 3 Mwenyezi Mungu atawaletea adhabu. Kisha Nabii Yunus akavaa vizuri, akaenda zake ufuoni baharini, akaotea jahazi ambalo kwamba lapita.
Alipoonekana kipambo chake ni kizuri, akapewa lifti yuenda mji mwingine. Yani kwa lugha nyepesi ni kwamba ashawaahidi jamaa zake adhabu baada ya siku tatu wataipata. Sasa yuwakimbia watu wake ili adhabu ikiteremka isimpate. Na kawaida ndugu zangu, mitume hawatoki mji mpaka wapate wahi. Kila mtume unayesikia aliutoka mji akaenda mji mwingine, lazima kwanza Jibril amwambie sasa Mwenyezi Mungu akuruhusu ufanye nini? Ugure. Na ndio hata Mtume Muhammad alifanywa yote aliyofanyiwa, aliambia maswahaba gureni, kisha yeye alibakia Maka hakugura mpaka Jibril alipokuja kumwambia Mtume, sasa wakati wako Mwenyezi Mungu asema na wewe ugure. Ndipo Mtume akamfuata Sayyidina Abubakar na akagura naye. Kwa hivyo katika historia ya mitume ni mwiko kwa mtume kuugura mji kabla hajapokea idhini kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nabii Yunus akautoka mji na hajapokea idhini. Jahazi likaanza kuleta matatizo ndani ya bahari, nataka kuzama. Wenye jahazi wakasema, hili jahazi jamani zuri, vitu vilivyoko ndani havijalemea uzito wa kwamba tuseme labda jahazi limebeba vitu vingi. Maanake hakuna sababu yoyote ya kulifanya hili jahazi lizame. Lakini katika walioko hapa, katika wa abiria tuliowabeba, kuna mmoja ambaye amemkimbia bwanake. Kuna mmoja ni abdun abiq, kuna mmoja ni mtumwa na amemkimbia bwanake, na ndiye ambaye atatusababishia sote tuzame. Tufanye namna gani? Tutapiga kura. Yule ambaye kura itamwangukia yeye ndiye mtumwa aliyemkimbia bwanake, tutamtosa. Afadhali afe yeye mmoja, tusalimike sisi wengine na mizigo yetu. Haya, tupigeni kura. Ikapigwa kura kwa watu wote walioko ndani ya jahazi, kura ikamwangukia Nabii Yunus. Lakini hizi sura shekhe husema kuna mtu ile ukimwangalia sura yako ya kwambia huyu ni mtu mwema huyu. Bali mabwana akimwangalia Nabii Yunus sura yake, mavazi yake, akasema haiwezekani kwamba huyu ni mtumwa amemkimbia bwanake. Akasema jamaa turegeleeni tena kura. Wakiregelea kura Nabii Yunus. Akimwangalia tumtose huyu baharini, wakasema haiwezekani. Tupigeni kura mara ya tatu. Wakipiga kura Nabii Yunus. Akamwambia tutakutosa Sheikh. Wakamtosa Nabii Yunus. Nabii Yunus, naam, yeye ni mtumwa kwa sababu sote hapa ni watumwa wa Mwenyezi Mungu. Amemkimbia bosi wake, amemkimbia bwanake ambaye ni Allah, na kabla hajapewa ruhusa. Nafikiri imefahamika masala. Wakati Mwenyezi Mungu mabwana walipomtosa Nabii Yunus, Mwenyezi Mungu akaleta tewa. Tewa ni wale mapapa wakubwa. Nabii Yunus kutoswa tu, yule tewa akafungua kanwa lake moja kwa moja Nabii Yunus. Mwenyezi Mungu alimwamrisha yule tewa, usimuume, usimvunje mfupa. Na ndiyo Nabii Yunus yule tewa amefungua mdomo, Nabii Yunus ameshuka kama kushuka ndani ya shimo pap mpaka mwisho yule tewa. Tewa akatama mdomo wake, akafunga mdomo wake, Nabii Yunus yuko ndani. Kisha tewa mwenyewe kawa yuko baharini, ndio nyumbani kwake kule, yazunguka afanya shughuli zake. Nini kilimuokoa Nabii Yunus mpaka kikamtoa ndani ya tumbo la tewa? Ni dhikrullah. Dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu. Nabii Yunus wakati yuko ndani ya tewa alikuwa akisema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Akawa yakithirisha haya maneno. Riwaya zimekuja zasema malaika wakamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, sautun ma'ruf, hii sauti ya huyu anayesema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, hii sauti ni maarufu, yani ni mtu ambaye mara kwa mara yukuomba, sauti yake twaijua huku sisi, lakini fi makani majhul, ila yaonekana mara hii dua anayoiomba hayuko ardhini, aomba hii dua yuko mahali hatujui ni mahali gani, si pale mahali pa kawaida, lakini sauti yake yajulikana. Umeona faida ya dhikri? Yani wewe kila ukimtaja Mwenyezi Mungu, kila ukileta nyuradi, sauti yako ya maarufu wapi? Ya maarufu mbinguni, malaika waizoea ile sauti yako. Sautu maarufu min makani majhul. Mwenyezi Mungu akamwambia malaika, ni mja wangu Yunus.
Sasa sikiza Qur'ani. Qur'ani yasema falaula annahu kana minal musabbihin, lau sikuwa Nabii Yunus kabla ya kumezwa na yule papa alikuwa akimsabihi Mwenyezi Mungu. Yaani Nabii Yunus wakati alipokuwa mzima hana matatizo, alikuwa yomtaja Mwenyezi Mungu mara kwa mara. Lau sikuwa Yunus alikuwa ni katika wenye kuleta tasbihi, la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, angeliketi ndani ya tumbo la yule tewa mpaka siku ya kufufuliwa watu, ingelikuwa ndio kaburi lake lile. Lakini kabla hajamezwa alikuwa akimtaja Mwenyezi Mungu. Alipomezwa akawa yuamtaja Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha ule tewa akaenda mpaka ufuoni. Alipofika pale ufuoni akamtema Nabii Yunus. Alipomtema Nabii Yunus alayhi salam, Nabii Yunus akatoka, mwili huu, hii ngozi imekuwa laini. Wenyewe wanasema lau waivuta hivi akatika. Nafikiri tunajua tena mtu aketi kwenye maji muda mrefu, hii ngozi huwa laini sana. Basi ndio ngozi Nabii Yunus ilivyokuwa. Mwenyezi Mungu asema wa ambatna alayhi shajaratan min yaqtin, hapo hapo tukamezesha mti, Kiswahili waitwa mmungunye. Ule mti ulipomea, Nabii Yunus akaamrishwa akala yale matunda, ngozi yake ikarudi ngumu kama kawaida. Mwenyezi Mungu akamwambia wa arsalnahu ila mi'ati alfin au yazidun, kwa wale wale watu waliowakimbia, wale watu 100,000 au zaidi ya 100,000, sio mwakimbia watakawaadhibiwe, rudi huko huko ukaendeleze dawa. Wale mabwana kule walipofika zile siku tatu walizoahidiwa, walipoona kiwingu chaja, wengine wakamwambia wenzao, jamaa, hii ni adhabu. Si Yunus anatuambia baada ya siku tatu, na hii ni siku ya tatu, adhabu ile yaja. Mji mzima, wake kwa waume, watoto kwa wadogo kwa wakubwa, wote wakamwamini Mwenyezi Mungu. Adhabu ikaondoka. Lakini wamemwamini Mwenyezi Mungu kipindi ambacho mtume wao ashakimbia. Mwenyezi Mungu akampoza akamwambia rudi kule kule ukalete dhikri. Sasa ndugu zangu, kipindi hichi ambacho tupumua vizuri tumtajini Mwenyezi Mungu. Kipindi hichi ambacho tupumua vizuri tuleteni dhikri, ili tukiwa kwenye matatizo tukimuomba Mwenyezi Mungu hatutokuwa sisi ni wageni na Mwenyezi Mungu. Yaani tusingojeni mpaka tumeshikika, tumebanika, mambo yametuharibikia, ndio mtu yualie ya Rabbi ya Rabbi. Ni sawa muombe Mungu wakati huo, lakini wakati ulipokuwa na hali mzuri, mbona hukumtaja Mwenyezi Mungu? Ndugu zangu, inshallah kesho Mwenyezi Mungu akituafikia tutaanza masala ya dhikri, na tumesema tutaanza dua za asubuhi mtume akiamka, na tuendelee mpaka pale tutakapoafikiwa. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa haya mengi tuliyozungumza, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.